Naye. Pili, kwa kutufanyia hayo yote ambayo umetufanyia. Wabunge ndugu zangu, kakangu Injinia Chome, nashukuru sana kuwa pamoja na wabunge wenzako. Ndugu zangu wadogo, akiongozwa na ndugu Mwashako na ndugu Bwana Bwire, kwa kweli najivunia kuona wabunge watatu wanatembea kwa pamoja na wanne akatoa apology kuchukuliwe kitu ya rais. Ni mwamko mpya. Mheshimiwa Mwashako, nimekupongeza sana na umefanya mambo mengi, hata ukiongea nimeona unaongea yani really. Hata mtu akikuona unaona kabisa huyu bwana anaongea kabisa ndani ya moyo. Tunashukuru. Si mmemwona hata ndugu yetu Bwire hapa? Umesikia yale ameongea? Kama ambaye ameanza siasa miaka hiyo. So mimi namshukuru nyote, Injinia Chome, Mheshimiwa Bwire, Mheshimiwa Mwashako, kwa kweli nimeshukuru sana. Na mwelekeo ni huo huo. Vile vile ma principals wako hapa, County Commissioner ndugu yangu yuko hapa. Tena unajua kuongea sana. Nilikuwa nafikiria mara ya kwanza John kidogo nilikuwa nimefunga macho. Nilikuwa nafikiria ni mwanasiasa anaongea. Ah, sijaangalia. Naona ni Magota, lakini unajua sasa wasanii kasema mtu mfupi, lakini watu wafupi ni wabaya sana. So viongozi wote, principals na viongozi wote ambao walioko hapa, hata ndugu yangu Mwandebo nimekutambua. Wote shukrani. Mimi yangu hayatakuwa mengi sana, isipokuwa tu ni kutoa shukrani yangu ya dhati kabisa. Nyinyi ndio mliniwezesha, bila nyinyi singekuwa. Lakini kitu ambacho nitakachomhakikishia, hamkukosea. Manake mimi sina haja na chochote, nataka maisha ya kila mmoja yabadilike. Ni muda tu, ni muda tu, naombeni tu mwe na subra. Najua wengi wenu wanasema pengine labda Mwadime wawadia chambelo mere kupata damdo abantu alaga. Hapana, sikagi hivyo. Ni kwa sababu ya changamoto hapa na pale, na tunangoja lazima manya ng'ombe bado ndio kufunya mariba. Basi wakati imeanza kutoa kazi, wewe kutoa shukrani za mdomo wangu, lakini pia tumekuwa na masuala kadha wa kadha na tumekuwa tukifanya kazi, lakini ambacho kimenipendeza tangu mnipatie uongozi ni tukio la leo ambapo Madam PS ametuita sote kama viongozi na kutushikanisha tukawa kitu kimoja. Mama ni mama, mama ni mama. Kwa kweli nimefurahikia sana, maana kimetushikanisha kitu kimoja, na kitu ambacho mimi nimemhakikishieni, mimi sitakuwa na uongozi wa kibosi. Mimi uongozi wangu mlinichagua tusaidiane na nyinyi. I provide servant leadership. Yani Madam PS, hata ndugu zangu waheshimiwa, wakati wowote, so long as ni kitu ya kusaidia huyu mwananchi, mimi I don't need anything. Hana haja ya sema ati ma appointments ama nini na nini, ni kuniambia tu Mwadime, kuna kitu hapa cha mwananchi kinafanyika hivi na hivi. Kila kitu kiko hapa ni cha mwananchi. Zile hela sio za Mwadime, ni za wananchi. So tuwe kitu kimoja na tuendelee na mwelekeo huo. Lakini namhakikishieni hata hawa vijana wetu ambao wanasoma makoleji kama haya, najua wengine kidogo morali ulienda mbali kidogo, kwa sababu baada ya kusoma unakuta makazi hamna. Mimi nitajaribu kuchangia changia hapa na pale. Hata by the way nimeanza, manake simesikia mkutano wa manufacturers wote association ya Mombasa waliniita, tukiwa na yule governor, wakati huo alikuwa ni governor elect, hakuwa substantive governor, alikuwa hajavishwa kilemba kama mimi, yule wa Mombasa, na tukaenda kule na wale manufacturers wote walisema ya kwamba by extension, natural by extension, Taita Taveta ni Mombasa. Ni kwa sababu kwa sasa hivi Yale makampuni yako kule Mombasa wakitaka kuexpand, kwa mfano Kenya Ports Authority, sasa hii pale hakuna land ya kuexpand Mombasa, lazima wafikirie Voi watengeze dry port. Kampuni zote za kule Mombasa kama zinataka kuexpand, kama vile Blue Economy imepelekwa sehemu za Kwale ama Kilifi, basi zingine lazima zinaletwa hapa Taita. Na wakati huo huo tukaongea na yule bwana mkubwa Mombasa Cement, akaniambia, Mwadime, najua uko na changamoto, maana niliongea sana kuhusu masuala ya vijana. Akaniambia, bwana Mwadime, kwa sasa hivi tumejaribu mradi fulani tayari keshapeleka vijana 80 tofauti tofauti vijana, lakini vijana wa kiume kuanzia miaka 18 mpaka 45. Hata kama umefika klasi cha 8, form 4, upo tu kule nyumbani. Unajua wakati wa COVID-19 wale Wahindi wa kuliko kule Dubai na kule Qatar, Doha, na wale wa Filipina, wa Pakistani, wa Bangladesh, wote walienda huko kwao na wengi hawakuwahi kurejea. Lakini nikamwambia unaniletea ya Dubai na Qatar, nikafikiri atataja nini Saudi Arabia. Nikamwambia mimi mwenyewe Saudi Arabia keshachukua vijana wetu sana wa kisichana wamemalizwa huku wakiletwa upande, sasa nitajua kweli nitaweza kidogo. Basi nikawa na tabu tabu kidogo, lakini aliponiambia Katari na Dubai nikasema kwa sababu amepeleka na wengine wale vijana nikaona kweli wako sawa sawa. Basi nikasema mimi, maanake alikuwa anasema naza jaribu na watu, maanake wale walienda kule Wahindi na nini hawakurejea. Akasema kuna nafasi za vijana wa East Africa. Nikamwambia mimi sitapeleka wengi kwanza, nitajaribu, maanake alikuwa anasema atalipa air ticket, atatoa mapassport na kila kitu. Nikamwambia tu nitaanza na vijana 50. Hao 50 tuanze kuwaangalia. Hata nikapatia na member of county assembly kila mmoja kila wadi alete, alafu tujaribu kuangalia hata waheshimiwa bunge. Ndio nikasema tungojee kwanza wale wakifaulu, wakitupa majibu baada ya miezi 3, manake tutakuwa tunamonitor kila wiki. Wakituletea majibu matamu matamu kwamba ameanza kula maziwa mazuri mazuri kule na mabarafu na ma ice cream, wenzao yani wanafurahikia na familia zao tuziulize, basi baada ya miezi 3 tunaweza peleka hata vijana zaidi ya 10,000. Na ambapo hao vijana sana sana wameuliza vijana ambao wamefanya plumbing, wamefanya masuala ya electrical, hayo mbunge wenu ameongea, na wamesema mpaka even gardeners. Lakini tunangojea tuone hawa wakienda, ndio sasa tufanye maamuzi. Sasa hivi nilimwelezea wakati wa campaign ya kwamba kuna hawa vijana wetu wa kike wanaumia sana sana, manake kawaida especially wale miaka 18 kwenda chini wakapata watoto, manake wanakuwa na vijana, na baada ya kupata watoto hawa vijana wa kiume huingia mitini, wakacha kisichana wakiumia. Sasa hivi keshapata bwana fulani tena anaitwa Mwadime kama mimi, lakini cha maajabu ni kama Obama, manake anasema alichukuliwa akiwa mdogo sana hapa Kenya, akaenda akaishi kule Amerika. Hata akiongea juu Kitaita ni ile kizungu yake kama ya Obama. Tayari keshaanza Konza, wale vijana 18 wamepata watoto wakiwa changa, akawatafutia mamaids na wamenunua jengo kubwa tu kule Konza. Mimi mwenyewe nimeenda nikaona. Akaweka hao vijana kule Konza, anasema nataka vijana 2000 mpaka wafikie 2500. Na nikienda siku ile alikuwa anaingiza vijana wa kike 200 na watoto wao. Anawekea maid hapa, wanaangalia watoto na hao vijana wetu wa kisichana, shule iko hapo hapo ana. Na kwa sababu anaitwa Mwadime kama mimi, basi nikamrai. Akasema kweli charity begins at home. Sasa hii kule Mwatate Taita Academy hivi tayari ashaichukua yote. Amesema ya kwamba anataka vijana wetu wote kuanzia Taveta, Voi, Mwatate, kila pembe, miaka 18 kwenda chini kwanza. Wale ambao na watoto angalau waregeshwe pale, wale watoto watasaidiwa na wao pia waingie back to class. Na huo ni mradi hivi sasa tunavyoongea, anytime utaona watu wakizunguka na kuambia vijana wetu wa kisichana waende kule, lakini baadaye Tunataka tupeleke mpaka vijana wa miaka 25 mpaka 30. Ndio tunataka so that ndugu zetu, dada zetu, hawa watoto wetu wa kike nao pia wa kiasi tunapambana nao vijana wa kiume, nao wa kisichana pia tunapambana nao. Najua mmelia juzi, mmeniona nikiwa na rais. Ni kama vile nilikuwa namwelezeni kimbele ya kwamba saa ingine kuchagua, wajua wengi walikuwa wanachafua sana vile nilikuwa independent, yani nilikuwa sina chama. Wengi walikuwa wanasema nitapata wapi, nitapata. Nikawa namuelezea ya kwamba hili jimbo ndogo ndogo linataka kwa kweli mtu independent. Na kweli vile ninavyoongea kwa sasa hivi, vile namuelezea sasa hivi, nikisema ukweli, lakini hesabu za Mungu. Nikisema hivyo, wajua sasa hivi katika Council of Governors nimesikia kwamba keshapatiwa madaraka tayari share wa maji na natural resources. Na ni kwa sababu sasa tukiongea tulikuwa magavana wawili independent. Yule mama anaitwa Mwangaza wa Meru, lakini yeye kajiweka kajiingiza Kenya Kwanza. Sasa hivi kuna magavana 23 wa Kenya Kwanza na kuna magavana 23 wa Azimio. Sasa sasa kama tuwapiga kura serious, wakisema wanapiga kura Kenya Kwanza na Azimio, watatoka ngoma draw. Sasa yule gavana ambaye ana maamuzi tuko mbele mbele, tuko mbele mbele. Tukiona hapa pamenuka twaruka upande hii, tukiona pasipabovu basi ndio twaingia. So kwa kweli Mungu ni mwema, tayari kilikuwa ashapanga hesabu zake, na tukiwa na rais pale, najua mmelia na masuala ya maji na njaa imekuwa kali. Tayari amesema chakula na nitaanza kule kwanza chakula kwanza leo Ijumaa zitaanza kuja upande hii. Hata pia tukaomba masuala ya mabuza, lakini hiyo chakula kwa kuanza si nyingi sana. Ile mali imeathirika zaidi ndio kama kule Kishushe, sehemu za Paranga, wapi itaanza anytime. Vile vile tukamwambia kwa sababu eneo yetu kidogo iko tofauti, milima huku juu imekauka. Nikamwambia pia tuletee maotabuza yale. Sasa akasema ile ya jeshi ya NYS nafikiri akija tutakuwa pamoja so that tusaidie wananchi mali maji hamna, katika mpangilio mfupi wasaidike. Vile vile hii maji imeongea pale ya hapa Kishenyi Damu tayari keshapata, kuna pesa 84 milioni zinakuja za kutengeneza Kishenyi Dam, tushikishe ile na county zinatoka Water Trust so that maji yaende. Lakini katika hili jimbo letu namwelezeni check dam ndio zitatusaidia. Manake kuna moja nilifanya mwaka juzi kule upande wa Chawia pale, na hiyo check dam ile mvua ilinyesha ya mwisho, hayo maji yalijaa mengi sana, ambapo hata sasa hivi tukipata na tushapata tayari mfadhili Red Cross akianza kuyasambaza, hata Mwatate atakuwa anapata maji. Sasa hapa juu mimi namwelezeni, maana kama kweli tunataka kufanya kilimo, na mfahamu kilimo kikubwa zaidi katika Taita na Taveta. Bwana Bwire, msikiri kinatoka Taveta, kinatoka hapa hapa chini Mashini. Mashini hapa ndio wakulima wakali zaidi Taita na Taveta. Hata juzi nimekuwa na watu wa National hawa Cereals Board kwa masuala ya fertilizer. Nikawa naelezea maanake ikija yawekwa kule Voi, tutaigawanya na upande hii nataka mutafutie mahali waweke hiyo. Siku ya leo ilikuwa ni ya hii vocational training. Tutakuja wakati mwafaka, nafikiri nitambembeleza Mheshimiwa Mwashako wakati najua pale lazima atakula nyama pale kwa shule. Na mimi kawaida huwa napenda nyama sana. Nitambembeleza tuje pamoja, pia ikiwezekana tuje tutoe shukrani kwa. Lakini namshukuru, hatutapotea. Mimi kwanza mtashangaa sana, ni baada ya muda tu mtaniona nikipita na bodaboda hapa hapa na kuna barabara. Hayo ni maisha yangu. Tutakuja hapa na Tuendelee na tujaribu kusaidia ile tunaweza kufanya tufanye, ile ambayo hatuwezi tumwachie Mwenyezi Mungu atufanyie. Sawa sawa. So maswala ni kama hayo. Otherwise kwa hayo mengi swala Mwenyezi Mungu atatupa nguvu na najua mambo yataenda sawa sawa. Otherwise kwa hayo mengi, Mulungu mbariki kwa kila upande. Chapchesa.